Wakaweza kumpa training ya miezi 3, na yule kijana alidai kwamba kulikuwa kuna ugumu kidogo, kwa sababu familia yake ilianza kupata wasiwasi, akamwambia bwana, mbona unapoteaga hapo, unaenda kufanya shughuli zako, unaendaga wapi? Hebu tuelezee. Sasa ilibidi arudi kwa producer director, kwa sababu jamani, familia imeshaanza kuwa na wasiwasi kuhusu mimi, wanaona kama vile nimepotea, koje niwaambie kwamba nimeanza kutengeneza hii filamu? Wakaambia kwa sasa haina usiri tena, tuambie kwa sababu wakupe ile go ahead, wakupe na baraka zako ili uweze kufanya hii kazi. Kwa hiyo kwa kwake yeye, hii ikawa ni moja kati ya njia ambayo kuweza kumpongeza kwa bwana, amefanya hicho kitu. Kwa hiyo ukiangalia behind the scene movie imeweza kutengeneza miaka 2 iliyopita, lakini Jafar amesema kwamba ile style ya kucheza ilichukua miezi 3 mwanzo, baadaye ikabidi aanze kufanya training kuweza kuanza kuigiza, yaani maana yake aliingia darasani kuweza kujifunza kuigiza.
Kwa sababu huwa wanajifunza shule.
Ehe. Kwa hiyo unaweza kuona kwamba imemchukua takriban mwaka mmoja na miezi 6 kujifunza kuigiza na kujifunza kucheza. Ndio maana ukiangalia inasemekana kwamba katika movie ambayo imeweza kugusa asilimia 90 za mlengwa ambaye ni Michael, hii itakuwa ni mojawapo. Kuna biopic nyingi ambazo zishawahi kufanyika, lakini watu wakawa hawafanyi vile ambavyo imetakiwa kufanya yule mwenyewe, alifanya mwenyewe. Yeye anasema kwamba Michael ni mtu mkubwa sana na mashabiki wanamjua Michael kupitia videos na vitu mbalimbali, kwa wanamjua anavyocheza, wanamjua anavyoimba. Kwa hiyo hata wewe unapotaka kumuigiza yeye, lazima uhakikishe kwamba umeweza kumvaa husika vizuri, la sivyo inaweza ikatengeneza dosari, kwa sababu na moja kati ya muziki ambao ameacha legacy kubwa ni Michael. Kwa hiyo leo ikatengeneza kitu kama kumdogosha, inaweza ikawa CV ambayo alitengeneza kwa miaka mingi.
Na kuvaa uhusika wa mtu ambaye tunafahamu na biopic huwa ni ngumu. Kwa mfano, Denzel Washington aliigiza biopic ya Malcolm X na wengi walimsifu na naona pia ilimletea heshima zaidi na wenyewe.